Tena kwa mara nyingine tena, kwa jina naitwa Harry Mwijage. Leo nataka nifundishe training matata sana ambayo itakufanya uwe superstar katika biashara yako ya mtandao na utakufanya uwe superstar katika biashara yako ya BF Suma. Okay? Nataka nikufundishe training ambayo itakusaidia kujua maadui wa nne ambao kila mtu ambaye anataka kuwa superstar katika biashara yake lazima awafesi. Maadui wa nne. Tasnia yetu ya biashara ya mtandao imeanza mwaka 1945 na imesaidia watu wengi sana, wamecontrol maisha yao, wameweza kupata hela kwa ajili ya watoto wao, wameweza kujenga biashara kubwa, wameweza kuheshimika katika jamii, wameweza kupata vitu ambavyo watu wa kawaida wengi katika maisha mengine hawawezi kuyapata. Sasa nataka nifundishe leo, wewe mtu ambaye umeanza katika biashara, wewe mtu ambaye upo muda mrefu katika biashara, nikufundishe maadui wanne ambao lazima uwapite ili uweze kushinda hii biashara na uweze kuwa superstar, uweze kuingiza hela nyingi. Maadui wanne. Mtu yeyote anayeingiza hela nyingi katika hii biashara amepita wa maadui wanne. Na wewe ukiwapita wa maadui wanne, maana yake utafanikiwa sana. Lakini vile vile kuwafahamu wa maadui wanne hutoshangaa, kwa sababu nimeona kuna watu wengi sana huwa wanashangaa biashara zao zinapokuwa au wanashangaa watu wanavyo react katika biashara. Sasa na hawa maadui wanne tunaita four mental enemies in English. Kwa hiyo ni maadui wanne ambao wapo katika biashara yetu. Okay? Kwa hiyo adui namba moja, bila kupoteza muda, adui namba moja ni rejection. Nikisema rejection maana yake kukataliwa au watu watasema hapana. Kuna msemo mmoja unasema kwamba katika biashara yetu we get paid by no, we celebrate the yeses. We get paid by no, we celebrate the yeses. Kwamba kuna watu wengi ambao watasema tu hapana, mimi kwa sasa hivi sihitaji biashara, au hapana. Okay? Sasa usipanic mtu anaposema si hapana, kwamba wapo watu ambao watasema hapana. That's it. Kwa sababu unapoanza biashara unategemea kwamba kila mtu atasema yes. No, no, no. Kuna watu ambao watasema hapana. It's okay. Hapana maana yake nini? Maana yake sasa hivi siko tayari. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi hawapo tayari, lakini baadaye wanakuwa wako ready. Lakini wapo wengine ambao wanasema hawapo tayari na hawatakuwa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo usihangaike kuhangaika nao hao watu. Mtu anayesema no, hapana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba uache bridge, usigombane naye wala usimwache katika hali mbaya kwamba umtukane kwa sababu amekataa biashara yako. No, huyu mtu muelewe, lakini mwambie kwamba ikitokea semina nyingine nikualike, na kuna watu wengine hata hatutaka hata semina kabisa. It's okay. Okay, kama hatutaka basi unaachana naye kuhusu mambo ya biashara, unaendelea kuongea naye mambo mengine, unaendelea mbele katika biashara yako. Kwa hiyo kumbuka, kuna watu watasema no. Inawezekana watu wakawa ni karibu kabisa na familia yako, au kuna mtu ambaye unamtegemea kwamba ataanza hii biashara na asianze hii biashara. Mimi mwenyewe ninao na watu wote waliofanikiwa sana katika hii biashara wanaoingiza milioni 100, milioni 20, milioni 5, milioni 10 hadi milioni 1.5, milioni 2. Wanao hao watu. Kwa hiyo it's okay. Kuna watu watasema no. Kwa hiyo adui namba moja ni rejection. Okay? Adui namba mbili tunamuita deception. Deception maana yake nini? Maana yake kuna watu watakudanganya. Kuna watu ambao utawatumia information hawatoangalia. Kuna watu ambao utawapigia simu, utapanga nao kukutana nao, lakini hawa watu hawatokuja, na watu wengine wataacha kuwasiliana na wewe kwa sababu uliwaambia waje kwenye seminar na hawatokuja. It's okay. Kuna watu watakudanganya. Kuna mtu ambaye unamtegemea kwamba huyu atakuja kwenye seminar, hatokuja huyu mtu, au umemtumia video ya presentation na hatoangalia hiyo video, na ukimpigia simu anaanza kukukimbia. It's okay. Kwa kuna watu ambao watakudanganya katika biashara hii, maana yake watakufanyia deception, tunaita deception, ni adui namba mbili. Sasa mara nyingi watu unakuwa unamtegemea hata mtu wako ambaye unajua ni mtu mzuri sana, unamtegemea sana katika hii biashara, alafu amekwambia kwamba nitakuja katika biashara, alafu anasema haji kuja kuangalia presentation, au umemtumia video haangalii kabisa, na ukimpigia simu anakukwepa kwepa tu. Okay? Au umemuita katika home meeting unashangaa hatokei. Okay? It's okay. Na kuna watu watakudanganya, it's okay. Kuna watu hawatafanya vitu ambavyo umepanga nao, na kuna wengine watakukimbia kimbia kabisa, it's okay. Kwa maana yake adui namba mbili ni deception. Kwa hiyo ikitokea hii hali, jua ni kawaida, mtu yote aliyefanikiwa inabidi apitie hii hali. Lakini haitomaanisha kwamba kuna watu hawatofanya mambo ambayo umepanga nao. It's okay, watu wengi watafanya mambo ambayo umepanga nao. Okay? Tuko pamoja. Sasa naenda kwa adui namba 3, namuita au apathy. Okay? Maana yake kuna watu utawaita kwenye seminar, wataangalia presentation, au mtu utamtumia video au utamfanyia presentation. Huyu mtu anaamini kabisa hii biashara inaweza kumsaidia, anaona kabisa itamsaidia, lakini hawezi kuchukua hatua yoyote. Okay? Hawa ni watu ambao wamekata tamaa katika maisha yao. Wapo watu wengi wamebanwa kazini, Okay, ana hela, anajiona kabisa hata akifanya kazi yake hawezi kujenga nyumba wala hawezi kupata nyumba, hawezi kupata gari, okay, au hawezi kupata hela za watoto wake. Lakini huyu mtu ndoto zake zimeshaishia hapa, yani haoni mbele, mwisho ameishia hapa. Maisha yamemgonga kiasi kwamba hadi ndoto zake hawezi kuzisimamia ndoto zake. Wapo watu wengi tu kule nje ambao ndoto zao zimewazidi, yani anaona siwezi kukamilisha ndoto, basi na amekata tamaa ya maisha. Wako wengi. Mtu asema hii biashara zinalipa, najua zinalipa hizi biashara, lakini mimi bana muoga, hajiamini, okay, hawezi kuchukua hatua. Wako wengi, na watu wengine wapo watakuwa wanataka kuwa paralyzed by information, anataka afuatilie kama kuna TFDA.